Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko mahali hapa kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya neno la Mungu. Pale ambapo upo, fumba macho nikuombee kwanza, kisha tunaendelea. Baba Mungu muweza wa yote, naomba rehema, toba na msamaha, natubu kila dhambi na kila uovu ambao nimefanya kinyume na utaratibu wako, sheria zako na amri zako. Bwana Yesu, lifute jina langu kwenye kitabu cha mateso, liandike mbinguni milele na milele. Amen. Bwana asifiwe sana. Ujumbe tunaoenda kujifunza hapa kwa ajili ya neno la Mungu na ujio wa Kristo. Wapendwa, dalili hizi ni za mwisho. Tumeshaona matukio mbalimbali yakitendeka yanawakilisha kwamba Yesu yuko karibu kurudi, yanawakilisha kwamba mwanaye Mungu Yesu mwana wa Daudi yuko karibu kurudi. Muda umeisha. Wale ambao bado hujaokoka, wale ambao bado hujatengeneza, tunakusihi sasa ni wakati wako wa kutengeneza. Tengeneza mpendwa, akija Yesu usije ukaaibika, usije ukaaibika, maana itakuwa ni ajabu. Watu watakuwa na kuchomwa moto, watu wataanza kuteketezwa, watu wataanza kuchomwa. Naomba sana yule ananisikiliza, tubu na rekebisha njia zako. Kila matendo mabaya, matendo maovu ni kuyaacha. Yesu yuko karibu kuja, Yesu yuko karibu kurudi tena, anafanya haraka sana. Dunia imeisha, upendo wa ndugu umeisha, kesi za mara kwa mara, kesi za maeneo, mvua za ajabu zinanyesha, mvua za ajabu zinanyesha, makanisa ya ajabu, watumishi wamejaa kibao, wanafundisha kwa ajili ya fedha, kwa ajili ya hela tu, hawamwakilishi Kristo. Makanisa yamepoa. Kipindi hiki ni cha mwisho, wapendwa. Tafuta ubatizo wa kweli, tafuta tabia nzuri, jitenge na makundi na magenge ya dunia hii, na Mungu atakusaidia. Amen. Mungu awabariki, Mungu awafunike. Amen.